Kiufupi naweza nikasema kwamba safari ya mziki imekuwa ndefu sana, lakini kwa kawaida nimeanza nikiwa bado mtoto mdogo sana, na kiufupi sikujua kwamba nitakuja kufika hatua hii, lakini naamini kwamba Mungu alikuwa mwenyewe kapanga kwamba niwe hivi nilivyo. Nadhani nimeanza huduma hii ya uimbaji tokea kama nilivyozungumza nikiwa bado mtoto mdogo, lakini sana nimekuja kubezi kuanzia mwaka 2011. 2011 ndo nimeanza kuingia kwenye vikundi mbalimbali vya uimbaji. Nimeanza kuimba kwaya, nikaenda kwenye vikundi vya praise and worship teams, bendi mbalimbali. Baada ya hapo baada ya kufanya kujikita katika hivyo vikundi, ilikuja ikafika hatua mimi mwenyewe nikaona kwamba naweza nikajisimamia mimi mwenyewe baada ya kuwa nimeona kwamba kuna level ambayo Mungu tayari ameifanya katika maisha yangu kwenye huduma. Nikaanza kuandika nyimbo zangu sasa. Tokea mwaka 2016 ndo nimeanza kutoa nyimbo ya kwanza. Hiyo nyimbo ambayo ilienda kwa jina la Yajayo Yanafurahisha. Lakini nashukuru Mungu ameendelea kunipigania kila itwapo leo mpaka sasa hivi nimeshakamilisha albamu. Sasa hivi nimetoa albamu mpya ambayo inaenda kwa jina la Amenitambulisha Kwao. Hii ni albamu ambayo nimeona jinsi ambavyo Mungu amefanya katika maisha yangu. Nikiangalia nilikotoka, mazingira ambayo nilikuwa nayo, hafu nikiangalia na hatua niliyofikia sasa hivi, naona kabisa kwamba Mungu amenitambulisha. Haikuwa rahisi kwa akili za kibinadamu au kwa nguvu za mwanadamu, lakini naamini kwamba yupo Mungu aliye hai ambaye amependa mpaka siku ya leo niweze kufika hapa.
Ayuto, unadhani waimbaji wengi huko katika makanisa ambapo huwa wanaabudu, tuchukulie sasa wewe kwa upande wako, je, katika kufikia malengo yako mpaka wafanikiwa kutoa album, kanisa limekusupport kwa kiasi gani?
Tukizungumzia kwa habari ya sapoti, sapoti zipo za aina mbalimbali. Japo wengi tukizungumzia sapoti huwa tunaona kwamba ni swala la pesa tu. Hapana, lakini naweza nikasema kwamba kwa kanisa limekuwa msingi kwanza moja ya huduma yangu, kwa sababu limeniombea. Vipo vikundi mbalimbali ambavyo vimeniombea. Kuna watu ambao wamebeba mzigo kwa ajili ya kuniombea ili huduma yangu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba support imekuwa kubwa pale ambapo wananiombea, nafanya kazi vizuri. Pale ninapoenda tofauti kidogo wananipa ushauri kwamba nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Kwa hiyo ushauri tu mimi kwangu naona kwamba ni support. Kwa hiyo pasingekuwa wao pia mimi nisingeweza kufika hapa. Niko hivi kwa sababu yao wao ambao wananiombea kila itwapo leo, wanafunga, wanakesha kwa ajili yangu mimi. Hiyo naona kwangu ni support.
Umejipangaje kuhusiana na albamu yako? Pengine kuna nyimbo kadhaa ama albamu nzima kuweza kuzifanyia video, umejipangaje?
Nafikiri nimejipanga vizuri na ndio maana nimesema kwamba Mungu amenitambulisha, na mpaka nazungumza kwamba Mungu amenitambulisha, tayari kuna vitu ambavyo tayari ashaviachilia katika maisha yangu ambavyo naviona kwamba tayari yupo tayari kuvifanya. Nimejipanga vizuri, ninataka kufanya video ambazo zipo quality. Nataka nisiende haraka haraka, lakini nifanye kitu hata kama ni video mbili au moja au tatu, lakini ziwe za uhakika, ziwe za viwango. Kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi kidogo watazamaji wamebadilika. Zamani tulikuwa tuna base sana kwenye maredio na mambo mengi, lakini sasa hivi mambo mengi yamehamia kwenye television na YouTube. Kwa hiyo natakiwa watu wanataka kuangalia kitu kizuri, watu wanataka kuangalia kitu bora. Kwa hiyo nimejipanga kufanya video ambazo ni nzuri zaidi, ambazo zitashawishi watazamaji kwenda kuangalia kitu gani ambacho nimekifanya.
Katika muziki wa Injili, malengo yako ya siku za baadaye ungependa uwaje uwaje? Kwa sababu kuna wengine wanafanya muziki wa Injili lakini wanafanya kwa sababu tu wanafanya. Je, kwa upande wako wewe mipango yako ya baadaye ikoje?
Mipango nilionayo ni mikubwa sana kwenye huduma hii ya uimbaji, na ni kweli kabisa kwamba watu wanafanya wengine kwa sababu tofauti tofauti. Kuna watu wanafanya kwa ajili ya maslahi, kuna watu wanafanya kwa ajili tu wajulikane. Lakini mimi kiufupi najua kwamba aliyenifanya niwe hivi akaweka huduma ndani yangu, kwanza namshukuru ni Mungu.
Kwa hiyo nitakachohakikisha nakifanya ni kuhakikisha kwamba watu wote wanamjua Mungu, watu waliopotea wanamrejea Mungu, na nitajitahidi kuhakikisha kwamba natengeneza mazingira ya kuwasaidia watu wengine. Kuna watu ambao wapo chini wanatamani kwenda juu, wanatamani kumtumikia Mungu lakini hawawezi. Mimi nitajitahidi kuhakikisha kwamba hao watu nawasaidia. Vile vile nitaanzisha na mpango wa kutengeneza bendi ambayo hiyo bendi itanifanya mimi niweze kuimba live, kwa sababu muziki wa sasa hivi pia inatakiwa kidogo, sio kidogo tu, lakini sana uwe umejikita haswa kwenye uimbaji wa live, ndio muziki wa sasa unavyotaka. Kwa hiyo nitaanzisha bendi ambayo hii bendi na imani kwamba itafanya vizuri. Kwa hiyo adhima ya moyo wangu ni kutengeneza bendi kubwa ambayo itajulikana nje na ndani ya nchi.
Kwa wadau ambao wanakusikiliza muda huu hapa, ungependa kuambia nini kwa ajili tu ya kusapoti kipaji ulichokuwa nacho na hatimaye basi kuweza kufikia malengo yako ya uinjilishaji?
Kwa watazamaji ambao wanatazama kipindi hichi, napenda kuwaomba, nawaomba, narudia tena, nasisitiza, nawaomba unisapoti kwa kutembelea channel YouTube yangu. Ukitembelea hapo usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali nitakazokuwa naziposti kwa saa huo. Najua yapo mambo mengi ambayo nahitaji kuyafanya, lakini mimi pasipo wao sitoweza kufanya. Lakini endapo watasapoti kwa kusubscribe, kutazama, kushare, kulike, basi naamini ya kwamba hiyo ni sapoti tosha kwangu. Na kile ambacho nimekifanya kitawafikia watu wengi zaidi. Kwa naweza kusema kwamba wasijute kuni follow Instagram, WhatsApp, Facebook, yani tuseme mitandao yote ya kijamii kwa jina la Ayuto Amos. Rahisi wakisubscribe, wakashare, wakalike, wakafuatilia, wakashare kwa watu wengine ili waone taarifa zangu na vile ambavyo nafanya, basi hiyo ni support kubwa kwangu.